Katika eneo la Kware fanyiwa ule uchunguzi, na sasa hivi tuungane na mwanahabari wetu Sarafina Robi ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo atupe maelezo zaidi. Robi, ikiwa unanipata, usukani ni wako.
Naam, shukran sana Okware. Kama ulivyosema, tupo hapa katika eneo la Makafani ya City ambapo tunaendelea tu kufuatilia taarifa kuhusiana na mili iliyopatikana katika eneo la Kware, na katika makafani hayo ni kuwa familia ambazo zimeweza kufika hapa ili kuweza kuona kama wataweza kupata wapendwa wao ambao waliweza kupotea, na vile vile kuweza tu kubaini wapo uchunguzi wote umeweza kufanywa, na kama umeweza kufanya basi tutakuwa tunapata ripoti hiyo. Lakini kwa sasa niruhusu niweze kuongea na mmoja wa wazazi ambao wameweza kufika katika eneo hili aweze kutujuza taarifa yoyote kutoka kwa wakuu wa eneo hili ama wa ya Makafani ya City. Karibu sana mama, unaitwa nani na kilichokuleta hapa ni kipi?
Naitwa Celine Ososo, natoka Busia, sio port, na nimekuja hapa kutafuta mtoto wangu mwenye amepotea. Anaitwa Wilkista Night Ososo, penye ameishi anajulikana kama Blessy. Na huyo mtoto siku yangu ya mwisho kuzungumza na yeye ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 6. Ilipofika na akapotea. Sasa nimekuja hapa, tumetafuta huku na huku, tumepiga ripoti polisi, lakini hatujapata jibu. Saa hii niko City. Acha sababu gani nifike hapa? Ilikuwa Friday, nikasikia ya kwamba Kware kuna watu wenye wanatolewa maiti. Nikakimbia mbio nikafika pale, lakini niliangalia wangu hakupatikana hapo. Ndiposa nimekimbia hapa City kuangalia kama anaweza patikana huku.
Na mwito wako kwa serikali ni upi ili uweze kumpata mwanao? Mwito wako ni sababu hujampata mtoto wako hadi sasa hivi ili iweze kukusaidia kumpata.
Ninaomba tu serikali inisaidie kutafuta huku na huku, kwa sababu nimepiga ripoti, wanajua, wana picha huko, nimewacha huko picha, wanajua, wanisaidie tu kutafuta ili nipate mtoto wangu.
Labda ukiweza kutuonyesha tu hii picha ya mtoto wako, alikuwa mtoto wa aina gani?
Huyu mtoto alikuwa mtoto mzuri na watu. Tena alikuwa anaangalia kama nimekasirika, huyu mtoto anatoa maandiko kutoka kwa Biblia, anaanza kuniambia, mama, usiwe mtu wa kukasirika, ukikasirika sana utamkosea Mungu. Kwa sababu anasema ya kwamba mimi nilikuwa mwalimu wake wa Sunday school, ni ukweli. Na tena anaendelea kusema bado wewe ni mwalimu, usije ukamkosea Mungu kulingana na kukasirika.
Asante sana mama. Huo ni mwito wa mama ambaye hadi kufikia sasa hajaweza kumpata mwanae, na vile vile Okware, niruhusu niweze kuongea na mkurugenzi mkuu wa Vocal Africa aweze kutueleza tu kufikia sasa uchunguzi huu unaendelea, umefikia wapi? Maanake hata siku ya Jumamosi tuliweza kukuona katika eneo lile la Kware. Kufikia sasa ni miili mingapi ambayo imeweza, umefikia wapi?
Naam, tumekuwa huko tangu siku ya kwanza ambapo tuliweza kupata mifuko minane. Siku ya pili ikawa mitano, siku ya tatu mmoja na jana miwili. Kuna tofauti ya idadi ya miili kwa sababu kulingana na polisi wanasema jamii wanahesabu kila gunia, lakini wao wanasema magunia mengine yako na watu nusu, mengine labda ni miguu peke yake. Kwa hivyo ndio kwa maana kuna kuwa na tashwishi. Jamii wakisema miili ni 16, wao wanasema magunia mengine yalikuwa mtu mmoja labda amewekwa kwenye magunia mawili. Lakini tumeweza kufuatilia hili swala kwa undani kabisa kuanza safari ama hatua ya kufanya upasuaji wa miili. Na leo hii kwa sababu ya maandamano, askari wamehofia Madaktari wamehofia usalama wao na wakasema leo hii hawataweza kuendelea na hiyo shughuli. Kwa hivyo tunatarajia hapo kesho kuendelea na hiyo shughuli.
Kwa hivyo kufikia hapa madaktari wanasema wamepata miili mingapi?
Kulingana na miili iliyopo ni 10, lakini wanaendelea kufanya upasuaji ili kubainisha ikiwa kweli labda sehemu ya juu ya mtu mmoja na sehemu ya chini ikiwa ni hivyo. Kwa hivyo bado hatuna ile tunaweza kusema idadi kamilifu mpaka tutakapomaliza ule upasuaji kiundani.
Naam, asante sana. Na huyo ni mkurugenzi mkuu Khalid Hussein ambaye amekuwa tu akitueleza kuhusiana na utafiti ambao umeweza kufanywa hapa katika Makafani ya City, akitueleza kuwa kufikia hivi sasa basi ni miili 10 tu ambayo imeweza kubainishwa, na ikilinganisha kuwa leo kuna maandamano ambayo yanaendelea hapa jijini, ni kuwa madaktari hawajaweza kufika hapa ili kuweza kuendelea kufanya utafiti ili kuweza kubainisha mifuko hiyo ambayo ilikuwa inatolewa katika eneo la Kware ina kina nani na ina nini kufikia hivi sasa. Basi tutaendelea tu kusalia hapa ili kuweza kuona uchunguzi ni lipi ambalo tutaweza kuelezwa na madaktari ambao iwapo muda unavyoendelea kwenda wataweza kufika katika eneo hili. Kwako Kware.
Naam. Shukran sana Sarafina Robi. Mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu kutoka katika City Mortuary pale tu akitueleza jinsi ambavyo hali ilivyo, familia ambazo zimefika kuangalia.